Jina la Yesu. Mungu, asante kwa ajili ya nguvu yako, asante hata kwa ajili ya watu wao wote waliofika, mpaka na watumishi na waimbaji wa aina zote. Baba, asante kwa sababu neno hili umelileta msalabani kwako kwa ajili ya watu wako pia. Baba, asante maana ili neno litaingia katika masikio yao na litawajenga na litawainua pia katika jina la Yesu. Baba, asante maana tunaanza nawe na kumaliza nawe ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Basi fungua Ayubu kile kitabu cha sura ya 42 kuanzia mstari wa 10. Ninasoma kama mko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kisha Bwana akageuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote walijuana naye hapo zamani. Wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila mmoja. Namba 12. Basi hivyo Bwana akambarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti watatu. Namba 14. Akamwita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamwita jina lake Kesia, na watatu akamwita jina lake Keren Hapuki. Katika nchi hiyo yote hapakuwepo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi katika ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140. Naye akawaona wana wa wana na wanaye hata vizazi 4. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Nikataka amen kwa nguvu. Akajawa na siku. Maana hili neno linaenda kukugusa na wewe ujawe na siku. Sema nitajawa na siku. Safi kabisa, mshangilie Bwana kwa makofi yako. Sasa sitaingia ndani sana, nataka niguse sehemu ambazo zinakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nizungumze na wewe au na mtu au na familia ambayo inahitaji baraka. Ayubu alipita kwa miaka mingi pasipo kuangalia nyuma kuna nini, bali Biblia inasema Ayubu alizidi kuangalia mbele zaidi, akamwangalia Mungu zaidi. Na baada ya Mungu kuona moyo wa Ayubu ndani yake, akaamua kugeuza kule ambapo alikuwa ametekwa, sasa akamrejeshea baraka zake mara 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunapotembea kwa ajili ya kutafuta baraka, kikitokea jambo la kukuvunja moyo unarudi nyuma kabisa. Lakini tukimwangalia Ayubu, alizidi kumwangalia Mungu, na Biblia inasema akarejeshewa utajiri kuliko ule wa mwanzo aliokuwa nao. Inawezekana kuna kazi ambayo unafanya lakini faida yake ni ndogo, ni sawa kabisa, lakini kwa kadri ambavyo unakaza mwendo na kumwangalia Yesu, hakika nakuambia Bwana atafungua milango mikubwa usiyojua imetokea wapi. Kwa sababu Mungu anaanza na kidogo, Mungu haanzi na wingi. Ingelikuwa Mungu anaanza na wingi, ungekuta hili paa lishajengwa siku nyingi, lakini anaanza kidogo by kidogo. Tafsiri ya kidogo kidogo ni ili uweze kukomaa na pesa. Hata leo akikupa milioni 100 au bilioni 1, hutaona shaka, kwa sababu tayari umekomaa na mafundisho yake. Sasa sikiliza, unapotafuta pesa nyingi ndio inafika mahali inakupelekea kutoa watu makafara, kuingia kwenye maagano yasiyofaa, kula vitu visizofaa, mavyakula ya ovyo ovyo tu unashindilia unakula. Kwa sababu gani? Unataka kupanuka kifedha. Wangapi wananielewa kitu ninachoongelea?
Lakini ukiweza kuvumilia kama Ayubu, Mungu atakupa ile kiasi yako. Nataka nikuambie, wakati Ayubu anapita, mali zake zilikuwa zinakusanywa tu ndani ya watu, zinakusanywa tu, na Mungu anamwangalia. Mungu anamwambia Shetani, angalia, usiguse moyo wake, usiguse nini? Moyo wake. Pambana na vyote, lakini moyo wake na roho yake mwachie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ayubu anaelekea, alivyopona akahisi, je, sasa nimepona na Mungu ameniponya, je, mali zangu nitapata? Wakati anafikiri, rafiki zake aliokuwa anawaombea wakarejea. Biblia inasema wakaanza kumbariki vitu vya dhahabu. Na wewe nakutamkia mali yako iliyochelewa njiani, wakati ni sasa, pokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Ayubu wakati anapita alijua kabisa niking'ang'ana nitaenda mbinguni. Lakini mawazo ambayo Ayubu aliokuwa nayo haikuwa mawazo ya Mungu. Mungu alitaka apite alafu amrejeshe afya yake aendelee kutembea tena akiwa na baraka tele. Sasa nataka nikuulize, wapi umekwama? Kwa sababu wakati unatafuta baraka ukaweka manunguniko au ukapewa bahasha ya ushindi ukaanza na manunguniko ndani ya moyo, hakika umefunga baraka zako. Ayubu pamoja na yote alifanyiwa, hakuwa na manunguniko. Na kinachotesa watu wengi ni manunguniko. Leo nikikwambia toa milioni 1 hapo, utaona hapana, milioni ya kazi gani naenda kutoa? Ukirudi nyumbani kwako unaanza manunguniko katika moyo. Hizi sadaka hizi, unaona, unaanza kunungunika. Hakika na kuambia utajifunga. Ayubu wakati anapita, anatoa usaha, ananuka, anafanya chochote kile kilichokuwa kinampata, Biblia inasema hakuna mahali Ayubu amenungunika. Lakini kuna mahali Yesu alipita akamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe hichi kifanye nini? Kiniondoke. Lakini Mungu akamwambia haiwezekaniki mpaka umalize safari yako. Sasa kinachotesa watu wengi katika huduma nyingi za Tanzania mpaka nje ya nchi ni manunguniko ndani ya moyo. Leo siwezi kwenda kanisani maana mtumishi atasema tuchangie sanitizer ya kuosha mikono. Leo siwezi kwenda kanisani maana mtumishi atasema tutoe mbegu. Leo siwezi kwenda kanisani, huenda nikachaguliwa kuwa mzee wa kanisa. Sasa tukiangalia safari ya Ayubu, hana manunguniko. Alitembea na huku anaumwa, anavumilia maumivu. Wangapi wamewahi kupatwa na jipu? Sio lile kubwa, jipu mbuzi. Hehe. Likianza kuiva linawakaje moto? Angalia tena uyapate hapa kwenye bodi, upate kama manne hivi. Yametoa vidogo vidogo namna hii. Niliwahi kula nguruwe ikatoka huku, ikatoka huku, inatoka huku. Na kama mke wangu akaniambia imekuwaje? Nikamwambia ndio hivyo ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.